Ni siku ya Alhamisi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine bali ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani ataweza na kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutufundisha, kuendelea na kutuinua kiroho kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu. Kwa asubuhi ya leo, karibu tuinuliwe kiroho pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, penda kuwasalimu katika jina la Yesu. Amjambo, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Mungu ametubarikia. Ametupa siku ya kufaa machoni petu na tunamshukuru yeye sababu ni Mungu mwaminifu. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, karibu sana ili tushirikiane katika neno la Mungu takalosoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ya 8 mstari wa 43 kufika mstari huo wa 48. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaunguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanaozunguka ni kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zangu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamwelekeza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako, bariki mtazamaji wa Undugu TV. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Neno la Mungu siku ya leo ni siku ambayo Mungu amenena nasi na atanena nasi katika neno la Mungu, kutegemea kichwa chetu cha kumtumaini Bwana. Biblia imetuongelelea na hata tumesoma mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu. Biblia inasema ya kwamba alivyoona kundi la watu na hata msongamano wa watu, akauliza moyoni mwake atafanya nini. Hii ni maana ya kwamba Yesu alipozaliwa tunaona ya kwamba alianza kufanya kazi ya Mungu, alianza kukaa katika kusudi la Mungu na akaanza kutegemea huyu Mungu akifanya kazi yake. Hapa Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa katika kazi yake, Yesu alipokuwa katika ile huduma ambayo Mungu alimjalia kuwa nalo, mwanamke alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Na Yesu alipokuwa katika kongamano, Yesu akasikia nguvu zake zimemuishia. Mwanamke akanguza pindo la nguo ya Yesu, sababu lake lilikuwa ya kwamba nikikugusa pindo la Yesu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kumtumaini Bwana ni kitu cha maana na kuweka imani yako kwa Bwana. Sababu gani? Alipokuwa anaona haya, alijua ya kwamba nitakapogusa pindo la nguo la Yesu, hakika nitapata amani, hakika nitapata nguvu za Mungu. Kwa hivyo imani thabiti ni imani ambayo inaoneshwa na huyu mwanamke ambaye aliweka imani yake kwa Bwana. Aliweka imani yake sababu alingusa tu upindo wa nguo ya Yesu na akapata kupona. Biblia imetuonyesha ya kwamba aliposhika hiyo damu ikakoma, damu ikaacha kutoka, sababu imani yake ilikuwa thabiti kwa Bwana, ilikuwa na nguvu ndani ya Yesu. Na akasema, Nani aliyeningusa? Hiyo ni swali ambayo Yesu aliuliza, na wanafunzi wa Yesu wakasema, watu ni wengi Yesu, watu ni wengi, hapakosi mtu kukungusa. Lakini mwanamke akajitokelezea akasema, mimi ndimi niliyekungusa, maana nimekuwa mgonjwa kwa miaka mingi. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, imani yako iko wapi? Sababu kama huyu mwanamke imani yake ilitoka kwa waganga, wewe unaweza kuwa katika hiyo hali. Unaweza kuwa unahangaikia maisha haya, unaamka asubuhi unaona matatizo, unavaa unaenda kwa mganga. Huyu mwanamke alikuwa amemaliza mali yake yote kwa waganga, lakini siku ikafika akaweka imani yake kwa Bwana. Wewe unaweka imani yako kwa nani? Sababu huyu mwanamke aliweka imani yake alipoona mali yake imeisha, alipoona mali yake imekwisha, akaweka imani yake kwa Bwana, akajishikilia tu kwa Bwana na akaona uponyaji. Kwa nini huyo mganga unaenda kwake kila siku hukuona msaada? Kwa nini huyo mganga unayemwendea kila siku, mbona hukupata suluhu ya maisha yako? Huyu mwanamke alimalizia huko. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, 2024 ni wakati wa kuweka imani yetu kwa Bwana. Usiweke imani yako kwa mganga, usiweke imani yako kwa mali yako, usiweke imani yako kwa vitu ambavyo unaona Mungu amekubarikia navyo. Weka imani yako kwa Bwana, sababu huyu mwanamke alipoweka imani yake kwa Bwana aliona suluhu, damu ilikoma, na akaja kwa Bwana. Na Bwana alipofika kwake, Yesu alimwambia, mwanamke, imani yako imekuponya. Imani yako, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, iko wapi? Sababu pale imani yako ipo, ndipo roho yako ilipo. Hivyo tegemea Bwana, ambia Bwana, imani yangu iko kwako. Na hiyo iwe ukweli ya kwamba imani yangu iko kwa Bwana. Sababu ukimtazamia Bwana utaona uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako iko wapi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV? Wewe ukikosa kuenda kanisani, imani yako iko wapi? Wewe ukikosa kuenda msikitini, imani yako iko wapi? Wewe ukikosa kuenda kule makanisa yale mengine, wewe imani yako iko wapi? Sababu kama imani yako iko kwa Mungu, hakika utaona mazao. Lakini ukienda kwa mambo ya dunia hii, hutapata nafasi. Utaona suluhu ya maisha yako. Imani yako, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, iko wapi? Maana pale imani yako iko, ndipo hapo hapo ulipo. Kuna watu wengi ambao wamesema Yesu amezaliwa. Ni kweli Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa kwa sababu yako na sababu yangu. Hivyo imani yetu iko kwa huyo Yesu aliyezaliwa ama iko katika njia zingine? Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Hatua za imani. Chukua hatua ya imani, mpendwa mtazamaji. Ambia Mungu 2024, nataka imani yako iwe tu kwako. Na yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama, Mungu atakwamua. Haleluya. Mungu atainua njia zake na ataweka njia zake ili hatua yako ya imani iwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Na unyenyekevu wako kama Mkristo kwa Mungu, hapo ndipo itakuwezesha kupata ile pindo ya Yesu na upate amani ya maisha yako. Biashara yako inaweza kuwa inaenda chini, familia yako haina amani. Weka imani yako kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kama unataka kufaulu katika dunia hii na kama unataka kuenda mbali, tegemea Bwana na uweke imani yako kwa Bwana. Sababu huyu mwanamke alienda sana. Wewe unaweza kuwa hujaenda sana, lakini mwanamke huyu alienda sana na akaspend whole money ambayo alikuwa nayo, na hapo hakupata jambo lolote. Lakini kwa Yesu alipata uponyaji. Pokea uponyaji 2024 na utegemee huyu Mungu, sababu Mungu anakupenda, ananipenda na anajua ya kwamba kesho yake hakika kutakuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako itakuwa kesho ya kufaa machoni pa Mungu. Tegemea Bwana, tegemea huyu Yesu, mwambie imani yangu iko kwako, na utegemee huyu Mungu peke yake. Usitegemee njia zako, tegemea na uweke imani yako kwa Mungu, na Mungu atafanikisha njia zako. Bwana abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, Bariki neno lako, bariki mtumishi wako, bariki mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na neno lako likakue katika maisha yetu. Na kama vile mtumishi wako alikuwa na imani thabiti, nasi pia tuwe na imani hili, ili tukajenge njia zetu na tukajenge Bwana hata maisha yetu, sababu sisi ni Wakristo wanaotazamiwa. Bwana, bariki sisi sote na neema yako Bwana itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Imani thabiti. Je, mtazamaji wangu, imani yako kama vile ambavyo tumeweza na kuuliziwa na mchungaji iko wapi huu mwaka wa 2024? Imani yako umeweka wapi? Na tukaweza na kufundishwa, tukaweza na kujua ya kwamba kuna hatua za imani. Hatua gani ambayo utaweza na kuichukua? Imani yako iko wapi? Unyenyekevu wako kama Mkristo uko wapi? Unaamini nani? Mwaka huu wa 2024 ukiendelea na kuyumbayumba, utazidi na kukaa maisha ya kuona ya kwamba ni kama Mungu amekusahau. Ukiendelea na kuweka imani yako kwa binadamu, binadamu anaweza na kukuangusha wakati wowote ule. Binadamu anaweza na kuchoka na wewe. Binadamu anaweza kukuita majina yote kulingana na ile hali ambayo uko. Binadamu anaweza hata na kukutukana, kukunenea mabaya. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi akatuachilia. Imani yako iko wapi? Tuendelee na kuamini Mwenyezi Mungu. Tumtumikie, tukijua ya kwamba yuko upande wetu, tukiamini na kujua ya kwamba atatutendea, tukiamini ya kwamba yani yeye anatuangalia kila wakati na achoki na sisi. Mungu atakutendea. Endelea na kumwamini. Uwe na imani thabiti. Usije ukawa unaamini Mungu, upande huu mwingine unaona binadamu ni yeye anaweza. Hata maandiko yake hutuambia ya kwamba yule ambaye anaona tu mwanadamu ndiye anaweza na kumtendea. Mwanadamu ndiye suluhisho kwake, amelaaniwa. Usije ukawa ni mtu ambaye ni wa kulaaniwa huu mwaka wa 2024. Chukua hatua. Imani yako ikuwe siku baada ya nyingine. Endelea na kuamini huyo Mungu na hakika ataweza na kukutendea. Ninakutakia siku njema. Mungu atembee pamoja nawe. Mungu akukumbuke katika kazi zako zote ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze na kubarikiwa tena. Bye bye.